Sasa DJ uzime kabisa mbwembwe zako, waache tuseme kidogo, sawa sawa. Kwanza ninawashukuru sana kwa kuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumekuja hapa leo kuzungumza mambo muhimu yanayohusu maisha. Tulipoanza mikutano hii nilisema hivi, kulikuwa na kijana wa shule, mtoto mdogo ambaye hajai kushinda chochote, anaweka kifua dhidi ya Chadema. Walikuwa actually si wawili si watatu. Nikamwambia nyie hamwezani na sisi. Eh? Nikamwambia nyie hamwezani na sisi, kwa sababu nyie mkienda sehemu hamfanyi mkutano organic, sema organic. Sasa ukipanda mboga nyumbani kwako alafu ukaweka mbolea ya samadi, mbolea safi, haina chemical, haina mbwembwe mbwembwe, sio zile za dukani, alafu hiyo mboga ikastawi. Na ukiweka mboga iliyopandwa ikawekewa mbolea za dukani, imepigiwa viuatilifu kule Ulaya au kwa watu wanaoelewa, kwa sababu haya mambolea na nini na nini yana sumu. Hii mbolea, hii mboga iliyopandwa na mbolea ya kienyeji, mboji, inaitwa organic. Kwa hiyo bei yake ni kubwa kuliko mbolea ya dukani. Nikawaambia CCM, nyie ni mbolea ya dukani. Mkija hapa Tabora mtapata watu Urambo, mtapata watu sijui Igunga, mtafunga shule, alafu mnapanga viti, watu wanakaa pale, hawafiki hata 10. Sisi ni kipenga tu, tena tunapewa shida. Watu ndio kama hawa. Sasa hapa Tabora wamepita, oh, mikutano haitakuwepo wala nini. Sasa nyomi ili hapa, ili hapa, ili hapa. Sasa vijana wa mjini wanasema bungo, si bungo, si bungo, bungo sio, wanataka kutema bungo. Jana nilizungumza kuhusu huyu kijana anaitwa Patrobas, na narudia nimwambie neno moja tu kwa leo. Anajiita ni mwanasheria. Narudia msemo ambao nimewaambia polisi, narudia msemo ambao nimewaambia vyombo vya dola. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Wajerumani waliposhindwa vita, Adolf Hitler akajiua. Walibaki wale watu wake wanaitwa cronies. Sema cronies. Crony ni wale wanaotumwa shika. Sitaki kutumia lugha mbaya, lakini lugha mbaya, shika, una akili, shika. Wakashtakiwa kwenye mji unaitwa Nuremberg kule, innocent citizen wanaokutana. Sisi hatuchapi watu kuja kwenye mikutano yetu. Tukikuta watu wawili tutasema nao wawili, kwa sababu ndio wameamua kuja kutusikiliza. Tukikuta 10 tutasema na 10. Tukikuta 15 tutasema na 15. Tukikuta wamejaa hivi tutasema hivyo hivyo na hao waliokuja. Wewe unatumwa kutishia Watanzania. Kumbuka tu the Nuremberg trial, na dunia hii inathibitisha wamewahi kufungwa mawaziri, wamefungwa marais, wamefungwa watu wengi sana. Na nataka nikuhakikishie Patrobas, haki ya Mungu kabisa, kwa umri wako Mungu akikupa miaka mingine 5 mbele, sisi haitakuwa madarakani kwenye nchi hii. Ije jua ije mvua, mauaji ya Oktoba 29 yameondoka kabisa na CCM kwenye nchi hii, haipo tena. Kuna siku tutataka ujibu watu waliotekwa, watu mnaotishia, utajieleza. Kwa hiyo ni muhimu sana nikaeleza na mkaelewa. Sasa ndugu zangu, tumeanza ziara ya Free Tundu Lissu na katiba mpya. Raundi ya kwanza baada ya kufunguliwa chama Na lazima mkumbuke historia kwamba baada ya sisi kuingia madarakani, baada ya Lissu na mimi na makamu Zanzibar na katibu mkuu Mnyika na wengine kuchaguliwa, chama chetu kimepewa msukosuko sana, na ni kwa sababu tu sisi hatuwezi kupigia magoti udhalimu. Haiwezekani, haitawezekana. Sema kulikuwa na watu waliosimamia ukweli wakaondoka wakiwa hivi. Sasa ukitaka kujua hii ni pattern ya Samia Suluhu Hassan. Kuna mtu alimchagua? Sio sisi tu tunaosema, vyombo vya habari vya kimataifa, CNN imesema, BBC imesema, Umoja wa Afrika umesema, African Union, si mmewasikia? SADC, nchi za SADC ambazo yumo zimesema na haijawahi hata kumpongeza kwa ushindi. Afrika Mashariki, kila mtu amezungumza kuhusu Tanzania kutokuwa na uchaguzi. Baada ya kuingia ameumiza watu. Hofu hiyo, wazungu wanasema the guilt are afraid, wenye hatia wana hofu. Kuteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti yule mzee Wasira anayesinzia kila dakika. Jana nilisema yule mzee ukimfungia hata kwenye base speaker hii anasinzia humo humo na kelele yake yote. Na nielewa. Ajenda ya pili ilikuwa nini? Ni kupitia Iran, nini? Kusoma taarifa ya Zanzibar na taarifa ya bara. Ajenda ya nne na ya mwisho ilikuwa ni kusoma utekelezaji wa ilani yao. Hakukuwa na ajenda ya uchaguzi kwenye mkutano mkuu wa CCM, ikaingizwa kihunihuni. Tena yeye mwenyewe amekalia kiti. Hujawahi kuona uchaguzi. Hata Mbowe tulishindana naye sisi wakati Lissu anashindana naye, alipisha kwenye kiti. Mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa mtu anaitwa Frank Mwakajoka. Samia eti uchaguzi unaomchagua yeye ndio mwenyekiti wa hicho kikao. Wazungu wanasema you cannot be a judge of your own cause. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe, utajipendelea. Uongo kweli? Akaanzia mle ndani. Hivyo vituko wamevifanya, sasa wanaleta kwenye nchi yetu. Wameshughulikia katikati, sasa imekuwa hatari, wanarudisha hili na kufungia chama tena kufanya mikutano. Kama alivyosema katibu mkuu, tutakwenda kwenye vikao, tutarudi. Na nataka niwaambie kwa nini wanafanya hivi. Kwa nini wanafanya hivi? Nchi hii sasa iko chini ya kigenge kidogo cha watu wanaiba mali za nchi hii kama hakuna kesho. Ni kweli kwamba tawala zote za CCM zimekuwa na wizi, lakini utawala wa huyu mama umekuwa na wizi wa kupindukia kwenye nchi hii. Tulipoanza mikutano hii, nilisema kuhusu kitu kinaitwa carbon credit. Sema carbon credit. Nimesema kuhusu deni la taifa kwamba huyu mama katika kipindi cha miaka 3 ya kwake amekopa trilioni 54 kuanzia Rais Nyerere mpaka Magufuli, nchi yetu ilikopa trilioni 59. Na kipindi cha Magufuli mnaweza kuona SGR, mnaweza kuona sijui daraja la Busisi, sijui hivyo vitu hivyo ambavyo kwetu hatutakiwi kuwa hapo, tungekuwa mbele zaidi, lakini walau unaona vitu fulani. Huyu mama kipindi chake amekopa trilioni 53 yeye peke yake, hakuna hata kitu kimoja tunakiona. Nikasema kuhusu hilo deni la taifa, nimezungumza kuhusu carbon credit. Carbon credit ni hewa tunayozalisha ya oxygen. Tanzania ni mapafu ya dunia, sema mapafu ya dunia. Dunia nyingine huko wanazalisha hewa chafu ya ukaa, lakini sisi tuna misitu mingi, na kwa sababu tuna misitu, nimetoka Katavi, unatembea pori kilomita 300.
Kuna mbuga ya Selous, Serengeti, Ngorongoro, hiyo yote hii miti inavuta hewa chafu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio tunasaidia dunia kupata oxygen na kupumua, tunatakiwa kulipwa fedha na dunia zinazotoka kwenye nchi za viwanda, inaitwa carbon credit, ambayo sisi tunapaswa kupata. Nikasema hizo fedha zetu wamezikabidhi kwenye serikali ya Omani, inakusanya ya Waarabu badala ya sisi kukusanya sisi wenyewe. Nimesema kuhusu wizi, tumesema kuhusu mafuta, wakachanganyikiwa. Mawaziri wamejibu sijui watano bungeni. Amejibu mtu anaitwa Ashatu Kijaji akisema ni uongo. Sasa ukimuuliza ukweli uko wapi, asemi. Amejibu sijui nani huyu Mchengerwa, mkwe wake anamtetea mama mkwe wake. Tumezungumza kuhusu financial bill wanayopandisha kodi za bodaboda kutoka shilingi 95,000 ya usajili mpaka 150,000. Tumezungumza kuhusu financial bill inayoanzisha msamaha wa kodi kwa makampuni makubwa ya kizungu yanayochimba dhahabu, kwa sababu na wao wameomba share, wako humo ndani, wanataka kujisamehe kodi, kinyume cha sheria tulizotunga mwaka 2017 ya Permanent Sovereignty of Natural Resource na review ilipopanda. Na tukasema huu ni wizi, kwa sababu mimi madini na baadaye ikagawanyika. Mnyika akawa madini, akawa nishati, mimi nikawa madini. Kwa hiyo najua masuala ya uagizaji wa dizeli na petroli kama ninavyojua kiganja cha mkono wangu. Mafuta yanapoagizwa kutoka kule yanakotoka Uarabuni yanatumia siku 90 kusafiri. Sio kwamba ukinunua mafuta Arabuni leo yanafika siku hiyo hiyo Tanzania. Kuna kupakia, kusafirisha, siku 90. Kwa kama na Tanzania inanunua mafuta kwa kitu kinaitwa bulk, sema bulk, kwa wingi. Hatununui mafuta kibaba kwamba ya kutumia leo yaishe, kesho yaishe. Hapana. Tunatumia, kwa mfano tunatumia lita milioni 1.99, milioni 1.99, I mean milioni 199 kwa mwezi ya diesel, na tunatumia karibia ya petroli lita milioni ngapi? 50 na kitu I think, kama sijakosea. Yes. Kwa hiyo dizeli lita milioni 1.99 na petroli 140 milioni. Kwa hiyo mafuta haya yanapoagizwa kwa mwezi tunakuwa na mafuta ya kutumia kwenye matenki ambayo alijenga Mwalimu Nyerere yanaitwa tipa. Wakati wa vita ya Uganda aliona kutakuwa na shida ya namna ya kutunza nishati, akajenga mapipa kule, tipa kule Kigamboni, yanakuja yanatunzwa hapo. Kwa hiyo tunatumia kwa miezi 3, wakati mengine yakiwa yanakuja na yamepanuliwa, mengine tunatumia mpaka miezi 4. Lakini siku mafuta vita imeanza tarehe 27 mwezi wa pili, kufika mwezi wa tatu wakaanzisha petroli ikapanda bei, dizeli ikapanda bei. Tukawauliza, haya mafuta mnayouza ni stock iliyokuwepo iliyonunuliwa kwa bei rahisi, ikaingizwa kwa bei rahisi na ikalipiwa ushuru kwa bei rahisi, ikasafirishwa kwa bei rahisi. Inakuwaje mnawauzia watu kwa bei juu? Kwa kujibu, mpaka sasa mafuta ya Tanzania ni bei juu. Sasa naomba simu yangu. Wewe bana umeniondolea. Niliseti vizuri nikakwambia Daudi bana wewe. Mimi nataka kwenda kwa nyaraka, sio kwa maneno. Sasa kwa miezi 3 kuanzia mwezi Aprili, Mei, Juni na Julai, Tanzania imeingiza mafuta kwa bei juu kuliko nchi nyingine zote za Afrika Mashariki. Kwa mfano, bei ya mafuta metric ton, tani moja ya bei ya mafuta Tanzania ilikuwa inaingiza kwa dola 200 mpaka 260 per metric ton. Uganda ilikuwa inaingiza kwa dola 83. Sisi metric ton moja dola 200 mpaka 260, Uganda 83. Zambia 164. Mozambiki ambao nao wana mlango wa bahari 90.
Hii picha imesimama ujue, haijalala.
Sasa Mozambiki wao wana mlango wa bahari, Uganda hawana mlango wa bahari, wanategemea mafuta yatoke Tanzania yaende kwao. Ndio maana bei ya mafuta ya dizeli Uganda ni chini ya shilingi 2000 na kitu, sisi shilingi 4000 na kitu. Bei ya mafuta ya petroli Uganda ni 2900, sisi ni shilingi 4000 na kitu. Kampuni zinazouza mafuta zilizotuuzia mafuta ilikuwa ni TPDC ya Tanzania pamoja na kampuni inaitwa Vitol. Vitol ndio wanaouzia Uganda mafuta. Vitol ndio wanaouzia Msumbiji mafuta. Vitol ndio wanaouzia na nchi nyingi tu. Inakuwaje Vitol hiyo hiyo inaiuzia Tanzania mafuta mara tatu zaidi ya bei inayouzia Uganda?
Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Nyosha mikono tuone. Sasa mtu wa Tabora umeuziwa mafuta shilingi 554 zaidi ya kile ulichotakiwa kununua. Yaani kama ulitakiwa kununua petroli shilingi 3,500, sasa unauziwa shilingi 4,000 na mamia. Pesa ya mtu maskini shilingi 550 ukipiga mara lita milioni 1,199 na lita milioni 140 kwa mwezi, kwa miezi mitatu, zaidi ya shilingi bilioni 650 za nchi hii zimekwapuliwa, na tunaambiwa kwamba hizi kampuni zina vinasaba na watoto wa viongozi ndio wanafilisi nchi hii kwa maumivu yenu. Sasa wanamtuma huyu kijana aje kuzuia, tusiseme ufisadi huu kupitia wananchi wa Tabora. Tunataka TAKUKURU hii isiyokuwa na meno. Tunataka mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali afanye special audit kwenye bei ya mafuta yaliyoingizwa Tanzania mwezi Aprili, mwezi Mei, mwezi Juni na mwezi Julai. Hizi pesa zimeingia kwenye mfuko wa nani? Haki ya Mungu wa Tanzania hawatakubali pesa zao zikwapuliwe namna hii. Pengine wewe huna gari, unaweza ukafikiri kwa sababu huna gari bei ya petroli haijakuathiri. Pengine wewe unafikiri mimi sijasafiri kwa mwezi huu, kwa hiyo hainihusu. Lakini petroli ikipanda bei, kila mtu anaathirika. Wewe bodaboda uliokuwa hapa, kama ulitakiwa kupata faida shilingi 10,000 kwa siku, ile margin of profit inashuka kwa sababu umetumia petroli zaidi na bei yako haijapanda. Mazao, mihogo iliyosafirishwa imesafirishwa kwa bei ya